Naam, leo katika ligi kuu ya Tanzania Bara, mchezo ambao umemalizika pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge, Young Africans amemkaribisha Namungo FC katika uwanja wa KMC Complex, maeneo ya manispaa ya Kinondoni. Young Africans kamchapa mabao matatu, yaani kiufupi muuaji wa kusini amechapwa na Mwananchi mabao 3-0. Goli la kwanza likafungwa na Aziz Ki kipindi cha kwanza dakika ya 26, lakini goli la pili dakika ya 30 likaja likafungwa na Prince Mpumelelo Dube. Goli la tatu likafungwa kipindi cha pili likafungwa na Max Mpia Nzengeli. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa vizuri, wananchi wameenjoy pale katika dimba la KMC. Lakini licha ya mabao matatu kutokea, kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri, hususan Kibwana Shomari katoa assist moja nzuri sana kwa Prince Mpumelelo Dube na kufanya aandike goli la 12 mpaka sasa. Mwamba wa Zimbabwe amekamilisha. Naweza nikasema Kibwana Shomari ana mpira wa kuzaliwa nao. Wamepita fullback wengi sana pale Young Africans, walifanya mambo makubwa. Jiulize kwa nini Young Africans hawamtoi Kibwana Shomari na wamembakiza mpaka leo hii. Basi jibu nalo kupitia goli la Dube. Naweza nikasema mwamba hakosei, mwamba hapepesi pale ambapo akipata nafasi kwa kila kocha ambaye anayekuja Young Africans, akianzishwa kikosi cha kwanza kwa maana ya line up au kikosi cha pili, basi mwamba anakuja kufanya kazi moja nzuri sana. Viungo wa pembeni wanapata tabu sana, lakini Max Mpia Nzengeli ndo man of the match kwa maana ya shujaa wa mchezo katika mechi ya leo, ameondoka na tuzo. Lakini kwa upande wa Dennis Nkane amefanya vizuri sana, ni mchezaji ambaye naweza nikamlinganisha na mwamba kutoka Morogoro bwana Kibwana Shomari. Kila anapopata nafasi anafanya vizuri sana. Ni kijana ambaye yuko misimu mingi pale Young Africans. Jiulize pia kwa nini Dennis Nkane hatoki pale Young Africans. Pale anapopata nafasi anafanya vizuri. Nadhani wananchi jibu mnalo, kwa nini Kibwana Shomari na Dennis Nkane hawatolewi pale Young Africans? Vijana wana mpira wa kuzaliwa nao. Naweza nikasema basi kama wangekuwa tokea bara la Amerika basi wangetokea Brazil, kwa sababu wana mpira wa kipaji dhahiri kabisa. Bwana, mechi imemalizika kwa 3-0 na wauaji wa kusini wameuawa leo, wakirudi kwao maeneo ya Lindi, Ruangwa, mabao matatu, fuko limejaa, wananchi huku kidedea, Dar es Salaam ilichangamka. Bwana, naomba niishie hapa. Jina langu naitwa Zulu. Usahau ku like, usahau ku comment, usahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Erasmi TV, lakini pale Instagram, Facebook, X kwa maana ya Twitter, tunapatikana kama Erasmi TV. Tupo vizuri kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali za kimichezo na zisizokuwa za kimichezo. Lakini kumbuka tu kwamba Erasmi TV ipo kwa ajili yako. Mimi sina la ziada. Bye bye.